Ambao ukikuya kwetu sasa kuna vitu vingi sana ambao unaweza ukafurahi kila siku. Kuna manyimbo mingi sana tunapiga pale. Kwa mfano mimi nakuwa naimbaga nyimbo moja ambayo nzuri sana. Nasema mutu ya Nzambe mutu mkubwa sana.
We.
Ndio vile unasema we mutu ya Nzambe mutu mkubwa sana.
We. We.
Ndio vile mpenzi yangu.
Eh.
Ndio kwetu tunapendaga mavitu mingi ya kupanda mamigomba. Ndio maana mingine nimepanda
Si ulisema amekufa?
Ni nani ameotesha?
ndo mtu mwenye nafasi yake, mutu ya Nzambe te juu vile binadamu te. Ndo nimeotesha kwa sababu kwetu ukinunua sehemu kama hii unaamua kuotesha mamigomba, banani. Tunapenda sana sehemu yenye ambao yenye inakuaga na kivuli mingi sana, kwa sababu mmeniuzia wenyewe na mlikuwa na mjumbe yuko pale amekaa na bandugu yako yuko kule amekaa, kila mtu anajua hiyo. Unaniuza swali hilo, wewe kaa nani?
Kuna kabila moja la huko bara huko wanasema mwenye kaya kauya. Unajua maana yake? Mwenye mji wake karudi. Ndio mimi nimerudi kwenye mji wangu,
Unasemaje? Unasemaje? Mimi ndo vile kila mtu anakuwa anajua hii nimeniuzia mimi hii sehemu. Watu wote wanakuwa wanajua. Sasa wewe unataka kurudi hapa ili iweje?
nimekuuzia wewe. Kwanza ulitapeliwa tu, mimi nimekuhifadhi, na kwa mujibu wa mkataba, kipindi ambacho mimi sipo hapa, ile miaka uliyoishi imekwisha na unatakiwa kuondoka hapa mara moja.
Kijana. Emsogea kwanza.
Wewe nani unaniita hivyo? Hebu jitambulishe kwanza.
Ah. Habari yako?
Safi vipi?
Sawa, mambo nasemaje?
Safi upo?
Nipo, mbona begi hivyo wapi?
Ndugu yangu bwana, mimi narudi kwetu. Shamba, mimi maisha ya daa yamenishinda.
Kijijini.
Hey.
Ah. Sasa kijana, ushindwe kuishi kwenye jiji la mipango ili utaweza kuishi wapi kijana wangu?
Wewe bwana, kwanza uganga umeacha?
Uganga? Hebu kaa kwanza. Sikiliza bwana. Mimi bwana sina uganga wowote. Mimi nilikuwa ni mtu tu wa kujiongeza tu. Nimejiongeza.
Unasema?
Mimi sina uganga wowote. Niliamua tu kuchangamkia fursa ile, kwa kuwa fursa imejitokeza. Baada ya kuona kwamba fursa yenyewe ilipi wala nini, nikaamua kuachilia mbali.
Kwa ndugu yangu kutupiga kote kule, kula kuku ubwete ubwete. Kwa jamaa kumbe mshenzi sana wewe, eh? Usicheke, mimi sicheki. Mimi hapa nazuia hasira zangu tu ujue.
Hapana, unajua sio kwamba labda hamna chochote. Kwenye ukoo wetu tuna asili ya uganga. Unaelewa? Marehemu babu yangu mwenyewe Mzee Mchorombe alikuwa gwiji kweli kweli. Vijiji takribani 5 6 vyote vilikuwa vinamuugua. Akiingia katika drafti ama bao, wanasema yeye mwanaume kaingia, anatisha kushinda Simba. Kwa hiyo vijiji vya Mwarusembe, Kimanzichana, bwana Mkulanga, Kimanzichana, Mingombe, kote huko babu yangu mimi alikuwa anatisha. Lakini mwisho wa siku Koba lenyewe bwana lile lote kampa yule ndugu yangu Semindu. Semindu mwenyewe jinga, anatoa jini mpaka kwa shilingi 2000. Nikaona
Unasemaje? Unasema mkwangu tomboka, tomboka, mwambie huyo. Kwa nini unataka kuninyanyasa na kati sehemu ni yangu mwenyewe? Nimetoa sasa, mtomboka mpenzi yangu, mwambie mpenzi yangu.
Ngoja ishia hapo hapo. Umesema huyu ni nani wako?
Mpenzi yangu.
Toka lini? Ina maana mimi kuondoka tu mji huu tayari. Ina maana sasa hata mnavaa sare, mnavaa mpaka nguo za mke wangu.
Wewe ulivyoondoka, mimi nilijua haurudi tena. Na waliniambia umeshakufa.
Mimi nimekufa.
Ndio vile.
Mimi nimekufa.
Ndio vile. We mtu ambao unakuwa unaishi tu kwa kwenye maji maji, we ni kenge au we ni mtu aina gani?
Yaani
We ni kenge.
sawa. Mimi nasema sijafa na bado nipo hai, na huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu, mwachie. Ni mke wangu, nimemuoa, shahidi ni kaka yake. Kaka yake ndio alioniozesha huyu. Wewe amekuozesha nani?
Tuheshimiane. Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Hujanijua vizuri.
Nitakubaruza. Nitakutandika vibao udondokee gongo la mboto. Nitakusuuza. Nitakutandika vibao.
Mimi nasema hivi, sawa, umeniumiza, lakini twende kwa kakake. Mimi siendi polisi, twende kwa kakake. Huyu mimi ni mke wangu na ushahidi upo. Twende kwenye ushahidi.
Tokomea, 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 tokomea,
Twende kwenye ushahidi. Twende kwenye ushahidi. Twende kwenye ushahidi.
tokomea.
Hivi unajua mimi sikuamini tena wewe. Na sitakuja kukuamini tena katika maisha yangu. Wewe ni mrongo. Sawa? Kwa hiyo niambie tu umeniitia nini hapa?
Kwanza ukisema uniamini unakosea, kwa sababu unapaswa uwe karibu na watu kama sisi. Sisi ndio watu wenye mipango hapa mjini, si umeelewa vizuri? Ukiwa na sisi maisha yako hutopata tabu. Unajua kijana mzuri sana.
Na hilo nalijua, sio lazima uniambie.
Kijana mzuri wewe.
Najua ndio.
Shida sasa hizo, huwezi kuonekana mzuri kwa sababu ya shida ambazo zinakuandama. Sasa lazima uwe karibu na watu kama sisi. Kutokana na shida hizo huwezi kuwa mzuri, lazima utakuwa mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo ukijisogeza kwa matajiri kama sisi, basi mambo yatakuwa mazuri. Mimi sasa hivi nakula kuku kwa mlija.
Unasema?
Nakula kuku kwa mlija.
Kuku apita kwenye mrija. Umeanza eh?
Unapokuwa na pesa hakuna kinachoshindikana katika hii dunia. Chochote unaweza ukakifanya. Unaweza kumwoa hata mtu yoyote.
Kumuoa yoyote?
Yoyote.
Yaani umuoe yoyote?
Kijana. Yoyote.
Wa kike lakini.
Kijana. Kijana. Yoyote. Potelea mbali. Tuondoke.
Sasa unanipeleka wapi huko? Hebu niambie unanipeleka wapi?
Nifate mimi. Si una dira?
Bwana, safari hii ukinipiga tunapigana. Nakwambia kabisa. Wala hata sitakubali. Nakwambia kabisa ni safari hii tunadunda na kweli. Ndio ushajua hivyo sio mganga? Eh, kazi unayo.
Usiwe na wasiwasi kijana.
Unajua sasa.
Karibu sana. Karibu kijana wangu. Jisikie upo nyumbani. Sasa hapa bwana ndo kwenye ofisi yangu mpya ya sasa. Ndo hapa. Ukipaangalia hivi, ukipachekicheki unaweza ukapachukulia ize ize. Lakini napiga pesa hapa kushinda hata mwenye ofisi ya posta.
Wewe.
Namna ninavyopiga pesa hapa, wa posta anifikie hata kidogo.
Wewe hapo wewe nishajua kazi unaifanya wewe. Wewe unakaba.
Aha, longa mwana kwetu. Iwana wobenza. Huku mwanangu mjini huku gudibwa gidibwa mwana kwetu. Yaani wanu unaoingiza chaka wanu mwana kwetu weleka ukalasi wenyewe. Hizo mwana kwetu hizo huku Dar es Salaam mambo yako safi hizo mwana kwetu.